Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Muqaddimatu. Qala hafidhahu Allah ta'ala: alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ama baada ya haya yaliyotangulia, qala hafidhahu Allah ta'ala: fahadha mulakhasun fil fiqh, na huu ni ufupisho katika fiqhi, maqrunun biadillatihi min alkitabi was sunna, wenye kuambatanishwa kwa dalili zake kutokea kwenye kitabu na sunna. Ni ufupisho ambao unatajwa na dalili. Anasema kuntu alqaituhu fil idhaa, nilikuwa nimeutoa ufupisho huu. Kuntu alqaituhu, nilikuwa nimeutoa ufupisho huu fil idhaa, katika idhaa, katika radio, fi barnamij Nurin ala darb. Kwa hiyo asili ya kitabu hichi ni masomo ambayo alikuwa akiyasomesha katika radio, ala halaqat, kwenye vipindi vya radio ambavyo vimepangiliwa kwa utaratibu maalum, ndiko aliposomesha kitabu hiki. Angalia miji ya elimu, sio redio zenu huku kutangaza kamari tu, au hizo ambazo ni za Kiislamu wanaashidi. Sasa tupate nyimbo za kulalia, watu wanaliwazwa na anashidi pale za kina Yusufu Abdo. Angalia redio hizi zinafundisha elimu. Kitabu kama hichi kimefundishwa redioni. Allah Allah. Kuntu alqaituhu, nilikuwa nimeutoa ufupisho huu fil idhaa, katika redio, ala halaqatin, juu ya vipindi vilivyopangiliwa, vipindi vya redioni. Waqad takarrara at-talabu mimman sami'uhu, na kwa hakika yalijikariri maombi kutoka kwa wale ambao walikisikia hichi kitabu. Wa alahu alayya bitibaatihi, na wakanisisitizia mimi. Wa alahu alayya, na wakanisisitizia hao waombaji hao, wakanisisitizia mimi bitibaatihi, kwa kukichapisha kitabu hiki, kwamba Sheikh, kitabu kile kichapishwe kitoke. Liyabqa al-intifa'u bihi insha Allah, kwa ajili ibakie, kwa ajili kubakie kunufaika kwa kitabu hichi insha Allah. Anasema Sheikh, wama kuntu anwi dhalik hala i'dadihi, na sikuwa nanuia hilo mimi wakati wa kukiandaa kitabu hiki, wakati wa kuandaa ufupisho huu. Yani wakati ule anatoa vipindi vya redioni, hakukusudia kwamba kiwe ni kitabu, ilikuwa ni durus za redioni, akiandika kwenye kila kipindi na kwenda kutoa. Hayakuwa malengo yake kwamba kiwe ni kitabu sasa kimechapishwa na kinatawanywa. Wama kuntu anwi dhalik hala i'dadihi, na sikuwa nanuia jambo hilo hala i'dadihi, wakati wa uandaaji wake ufupisho huu. Walakin nuzulan inda raghbati alkathir, lakini kwa ajili ya kushuka katika kile ambacho wanakipendelea wengi. Shekhi amekuja katika raghba ya watu wengi, ile shauku ya wengi, basi amewakubalia. Walakin nuzulan inda raghbati alkathir, lakini kwa ajili ya kushuka kuja katika shauku ya wengi. A'adtu an-nadhara fihi, nilirudia niliurejesha mtazamo kwenye kitabu hichi, kwa maana nikakitizama tena sasa, kwa maana nikakipitia uzuri sasa. A'adtu an-nadhara fihi, nilirejea kutizama katika kitabu hiki. Warattabtuhu, na nikakipangilia. Waqaddamtuhu litibaa, na nikakipeleka sasa kwa ajili ya kuchapwa, kwa ajili ya uchapishaji. Wa ha huwa baina yadaik ayuha alqari'u alkarim, Na hichi ndicho kitabu chenyewe kiko mbele yako sasa. Wa ha huwa baina yadaik, Na hichi ndicho kitabu chenyewe mbele ya mikono yako. Ayuha alqari'u alkarim, ewe msomaji mtukufu kabisa. Sheikh anakutaja kwa uzuri unayesoma. Kisha anasema hafidhahu Allah ta'ala, fama wajadta fihi min sawabin wa faidatin. Unzur at-tawadhu, waangalie maulama tungo zao. Fama wajadta fihi min sawabin, na kile ambacho umekipata ndani ya kitabu hichi katika jambo la sawa, wa faidatin, na katika faida. Ukipata jambo la sawa ndani ya kitabu hichi au ukakutana na faida, falfadlu fihi raji'un ila Allah wahdahu, basi fadla katika hilo ni yenye kurejea kwa Allah hali ya kuwa yuko peke yake. Fadla za Allah tu, mimi sina lolote bwana. Wama wajadta fihi min khata'in, na kile ambacho utakipata ndani ya kitabu hichi katika makosa, fahuwa minni, basi hilo kosa ni langu mimi mwenyewe. Wa astaghfirullah, na namuomba Allah msamaha. Unzur ahla alilm, waangalie maulama. Sisi huku naandika kimakala tu, nimetoa makala nondo, hatoki mtu hapo, kijarida hicho, jur'a. Tunajifunza sasa katika maneno haya maulama wanavyokuwa na tawadhu inda Allah azza wa jalla. Kisha baada ya kuyasema hayo, anaelezea asli ya kitabu hichi chake, bahthi yake hasa, asli yake ameitoa wapi. Anasema waqad lakhastuhu min kitab Ar-Rawd al-Murbi'u sharh Zad al-Mustaqni', waqad lakhastuhu, na kwa hakika nimekifupisha hichi kitabu hii al-Mulakhas min kitab, kutokea kwenye kitabu Ar-Rawd al-Murbi'u sharh Zad al-Mustaqni', kutoka kwenye kitabu hichi Ar-Rawd al-Murbi'u sharh Zad al-Mustaqni', kitabu adhim cha al-Imam Abu Saadat al-Buhuti al-Qahiri al-Masri, Sheikh al-Hanabila min al-mutaakhirin, kigogo huyu wa Kihanabila katika mashekhe wa Kimasr. Wanasema hapajatokea sheikh wa Kihanabila katika mji wa Masr aliyekuwa kama al-Imamu al-Buhuti Abu Saadat rahimahullahu ta'ala, ndio mwenye kitabu Ar-Rawd al-Murbi'u sharhu Zad al-Mustaqni'. Na hiyo Zad al-Mustaqni' ni cha al-Imamu Mansur al-Hajjawi rahimahullahu ta'ala, kinaitwa Zad al-Mustaqni' fi ikhtisar al-Muqni'. Al-Imam Mansur al-Hajjawi naye ameifupisha hii Zad al-Mustaqni' akiitoa kwenye al-Muqni', na al-Muqni' kitabu adhim cha al-Imam Muwaffaq Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, kitabu adhim. Kwa maana utaona asli ni al-Muqni' ya nani? Al-Imam al-Muwaffaq Ibn Qudama, Sheikh al-Hanabila, Sheikh al-Kabir. Haya, akaja al-Imam al-Hajjawi akafanya ikhtisari katika al-Muqni', akaandika Zadul Mustaqni' biikhtisari al-Muqni', sawa. Akaja al-Imam al-Buhuti Abu Saadat naye akafanya ikhtisari safi kabisa Ar-Rawd al-Murbi'u, ambayo ni sharhi ya Zad al-Mustaqni', yeye akaunganisha matni na sharhi sehemu moja. Na hivi sasa mahanabila ndio wanarejea kwenye kitabu hichi Ar-Rawd al-Murbi'u, bali wanasema baadhi ya ahlul ilm, atakayehifadhi Ar-Rawd al-Murbi'u basi yeye ni anasilihi kwa qadha na ifta, yeye ni qadhi na anafaa kuwa mufti, ameikusanya elimu ya kifiki ya Kiislamu. Ala, kumbe al-mulakhas al-Imam al-Fawzani ameitoa huko. Anasema waqad lakhastuhu min kitab Ar-Rawd al-Murbi'u sharh Zad al-Mustaqni', kadhalika wa min hashiyatihi, vile vile na hashia yake, hashiyatu ar-Rawd, hashiyatu ar-Rawd ya al-Allama al-Sheikh Abdul Rahman ibn Muhammad bin Qasim rahimahullahu ta'ala. Yani katika vitabu ambavyo ni ta'liqi hii na ta'liqi nzuri kabisa ya Ar-Rawd al-Murbi'u. Wa min hashiyatihi, na kutokea kwenye hashia yake, hashia ya Ar-Rawd ambayo ni ya lil'allama, hashia hiyo ni ya mwanawachuoni Al-Sheikh Abdul Rahman ibn Muhammad ibn Qasim rahimahullahu ta'ala. Kisha anasema kitabu hiki amekitoa huko.
Asili yake ni huko. Kisha maa baadhi at-tanbihat minni, pamoja na baadhi ya mazinduo kutoka kwangu. Kuna baadhi sasa nikaongeza mimi pale. Idha marrat munasabatun, pindi utakapopita munasaba, basi mimi huweka tambihati zangu kwenye hilo. Ndipo kilikotoka kitabu hichi. Hadha wa as'alullah, hadha, kwa sambamba na hili namuomba Allah azza wa jal an yuwaffiqana jami'an, atuwafikishe sote lililmi nafi'i, kwa ajili ya kuipata ilmu yenye manfaa, wal amali salihi, na amali iliyo njema. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, na sala za Allah, amswalie Allah na amsalimu mtume wake Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake. Huu ni mukaddima wa muallif hafidhahu Allah ta'ala. Kisha ameleta faida nyingine hapo, akasema fadlu tafaqquhi fi din. Wenye kitabu wafungue sasa fadhila ya kutafuta ufahamu katika dini. Fadlu tafaqquhi fi din, fadhila ya kutafuta ufahamu katika dini, fadhila ya kusoma dini. Sheikh ametanguliza utangulizi huu. Kichwa hichi cha habari mnacho nyinyi kwenye kitabu chenu Tayib. Anasema hafidhahu Allah ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'du. Qala hafidhahu Allah, fa inna at-tafaqquha fi ad-din min afdal al-a'mali, na hakika kujitaalamisha katika dini ni miongoni mwa zilizokuwa bora zaidi katika amali. Wa huwa alamatul khair, na hilo jambo la kusoma dini, wa huwa, na kusoma dini, alamatul khair, ni alama ya khairi. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. الحديث في الصحيحين من حديث من؟ حديث ينان، حديث معاوية. أحسنت، نعم، في الصحيحين حديث مبكي بخاري ومسلم من حديث معاوية ابن أبي سفيان. أنا سمى متومي صلى الله عليه وآله وسلم، من يريد الله به خيرا، yule ambaye anataka Allah kwa mtu huyo khairi, yufaqihu fi din, anampa ufahamu yeye katika dini. Kisha anasema hafidhahullah, wadhalika lianna at-tafaqquha fi ad-din yahsulu bihi al-ilmu an-nafi'u, na hilo ni kwa sababu hakika kutafuta ufahamu katika dini, kujitaalamisha katika dini, yahsulu bihi, inapatikana kwa jambo hilo, al-ilmu an-nafi'u, elimu yenye manufaa, alladhi yaqumu alayhi al-amalu as-salihu, elimu ambayo inasimama juu ya elimu hiyo amali njema. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyakuwa ametukuka, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, ni Allah ambaye amemtumiliza mtume wake kwa uongofu na dini ya haki. Anasema hafidhahullah, falhuda, na uongofu, yani muradi wa alhuda katika aya aliposema bilhuda, falhuda, na uongofu kwenye aya, huwa alilmu an-nafi'u, nao ni ilmu yenye manufaa, wa dinul haqi, na dini ya haq iliyokusudiwa, wa dini alhaq katika suratul Fath, huwa al-amalu as-salihu, ni amali njema. Kisha anasema hafidhahu Allah ta'ala, وقد أمر الله سبحانه نبيه صلى الله عليه وآله وسلم أن يسأله الزيادة من العلم. Na kwa hakika amemwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yasalahu, amuombe yeye aziyadata min alilmi, Ziada ya ilmu. Qala ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, wa qur rabbi zidni ilma, nasema Muhammad, e Mola wangu mlezi nizidishie mimi ilmu. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema al-Hafidh Ibn Hajar, wa qawluhu azza wa jal, na kauli yake azza wa jal, wa qur rabbi zidni ilma, nasema Muhammad, ewe Mola wangu mlezi nizidishie mimi ilmu. Al-Hafidh anasema kauli hii wadhihu dalalati fi fadli al-ilm, iko wazi julisho lake. Wadhihu dalalati, iko wazi julisho lake, fi fadli al-ilmi, katika fadhila ya ilmu. Aya hii inaonyesha fadhila ya ilmu kwa uwazi kabisa. Lianna Allah, Al-Hafidh anaendelea, kwa hakika Allah lam ya'mur nabiyahu bitalab al-izdiyad min shay'in, kwani hakika Allah hakumwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lam ya'mur nabiyahu, hakumwamrisha mtume wake bitalab al-izdiyadi, kwa kuomba ziada, min shay'in, kwa chochote, illa min al-ilm, isipokuwa kutokana na ilmu. Kama ni ziada ni ya ilmu. Maneno kama haya wameyasema wengi katika wanawachuoni, miongoni mwa hawa ni al-Imam al-Qurtubi na wengineo katika wanawachuoni. Anasema waqad samma, tuendelee kidogo, waqad samma an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-majalis allati yuta'allamu fiha al-ilmu an-nafi'u bi riyadil janna, na kwa hakika ameviita, waqad samma, na kwa hakika ameviita an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almajalis allati, vikao ambavyo, yutaallamu fiha alilmu an-nafi'u, inasomwa ndani ya vikao hivyo ilmu yenye kunufaisha, biriyadhil janna, ameviita kwa jina hili kwamba ni bustani za peponi. Biriyadhil janna, ameviita vikao hivyo kwa riyadhil janna, vikao ambavyo vinasomwa ilmu ya kisheria. Alhadithu inda al-Imam at-Tirmidhi. Wa akhbara, na akatoa habari pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi alhadith as-sahih anna al-ulama hum warathatu al-anbiya, kwamba hakika maulama wao ndio warithi wa manabii. Manabii urithi wao ni ilmu, hawakuacha mali wala vyeo, wameacha ilmu. Kwa maana atakayechukua ilmu kachukua urithi wa manabii. Kisha anasema hafidhahullah, wala shaka, na wala hapana shaka yoyote, anna al-insana, kwamba hakika mwanadamu, kabla an yuqdima ala adai amalin, kabla ya kwenda mbele juu ya kutekeleza amali ma, amali yoyote, amali fulani, wala shaka, na wala hapana shaka yoyote, anna al-insana, kwamba hakika mwanadamu, kabla an yuqdima, kabla ya kwenda mbele, kwa maana kusimama kufanya, kabla ya kwenda mbele, ala adai amali ma, juu ya kutekeleza amali fulani, la budda an ya'rifa at-tariqata allati yuaddi biha dhalika al-amala, basi ni lazima, la budda, ni lazima, hapana budi bwana, an ya'rifa at-tariqata, aifahamu njia, allati, ambayo, yuaddi biha, atatekeleza kwa kupitia njia hiyo, dhalika al-amala, hiyo amali, ala wajhi sahih, katika mweko wake ulio sawa, katika mweko wake sahihi. Naam, kabla ya kufanya jambo hukurupuki tu bwana ukaanza kufanya, lazima sasa ufikirie utatekeleza vipi hilo jambo, si ndio? Hata sisi kwenye mambo yetu tunafanya hivyo, unaweka mpango alafu unafanya, ndiyo jambo linakuwa katika ufanisi. Falyuadhin almuadhin, nuwasil qalilan, tuendelee kidogo. Kwa hivyo anasema hafidhahu Allah ta'ala, la budda an ya'rifa at-tariqata allati yuaddi biha dhalika al-amala ala wajhi sahih. Mtu kabla ya kusimama na kufanya amali fulani ni lazima, hapana budi aijue njia ambayo Atatekeleza kwa njia hiyo hiyo amali juu ya namna iliyo nzuri, iliyo sahihi. Hatta yakuna hadha al-amalu sahihan, mpaka iwe hii amal ni sahihi, muaddiyan linatijatihi allati turja min waraihi, ikawa ni yenye kutekeleza matokeo yake, allati, matokeo ambayo turja min waraihi, yanatarajiwa nyuma ya kazi hii, ili amali iweze kuwasilisha matokeo ambayo yanatarajiwa nyuma ya amali hiyo, basi ni lazima uweke mpango. Sasa ikiwa hayo tunayafanya katika mambo tu, katika amali za kawaida, vipi katika jambo la dini? Vipi katika mambo ya ibada? Ndio Sheikh anasema fa kaifa yuqdimu al-insanu ala ibadati rabbih allati tatawaqqafu alayha najatuhu minan nar wa dukhuluhu al-janna. Sasa anasema vipi basi, fa kaifa yuqdimu al-insanu, na ni vipi basi ataelekea mwanadamu ala ibadati rabbih, katika ibada ya Mola wake, allati, ibada ambayo tatawaqafu alaiha najatuhu, ndio unasimama juu ya ibada hiyo uokovu wake, allati, ibada ambayo tatawaqafu alaiha, unasimama juu ya ibada hiyo uokovu wake, minan nari, kutokana na moto. Naam, salama yako kwenye kuokoka na moto ni ibada, bali wadukhuluhu aljanna, na kuingia kwake janna. Sheikh anasema kaifa yuqdimu ala dhalika biduni ilmin, vipi basi alielekee aliendee juu ya jambo kama hili pasi na ilmu? Kaifa yuqdimu ala dhalika, vipi asimame kuliendea hili, kwenda juu ya hilo, biduni ilmin, bila ya kuwa na ilmu. Kaif yani ma yumkin, maana yake haiwezekani. Na kama kuna mtu anafanya hivi basi ni mtu mjinga sana, yuko mbali kabisa na haki. Wa min thamma wa min huna, thamma ina maana huna, wa min huna wa min thamma, na kutokea hapa, ay wa min huna wa min thamma, na kutokea hapa, iftaraqa an-nasu, ndiyo wamegawanyika watu, binisbati lililmi, kwa upande wa ilmu. Wa min thamma ay wa min huna, na kutokea hapa, iftaraqa an-nasu, wamegawanyika watu, binisbati lililmi, kwa upande wa ilmu, wal amali, na amali, thalatha firaqin, makundi matatu. Kwenye jambo la ilmu na amal kuna makundi matatu Sheikh anayataja. Alfariqu alawwalu, kundi la kwanza, alladhina jama'u baina alilmi an-nafi'i wal amali salih, ni wale ambao wamekusanya baina ya ilmu yenye manufaa na baina ya amali njema. Wa haulai qad hadahumullahu as-sirata al-mun'ami alayhim, na watu hawa, kundi la kwanza hili ambalo limekusanya baina ya ilmu yenye manufaa na baina ya amali njema. Wa haulai, na watu hawa, qad hadahumullahu, kwa hakika amewaongoza wao Allah, as-sirata almun'ami alayhim, njia ya walioneemeshwa juu yao, minan nabiyyin, katika manabii, wasiddiqin, na wakweli wenye kusadikisha, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, na kwa hakika imekuwa ni chereko kwa watu kama hao kuwa ni wa pamoja na wewe. Wa hasuna ulaika rafiqa, na amepata uzuri yule ambaye hao wamekuwa ni rafiki zao. Ndio ibara hii inayofasiriwa na wanachuoni, ay tuba liman kana haulai rifqatahum, kafaulu basi yule ambaye wamekuwa hawa ndio rafiki zake. Kwa hivyo kundi la kwanza ni hili, kundi la watu ambao jama'u baina al-ilmi an-nafi'i wal-amali as-salih. Al-fariqu athani, Kundi la pili, alladhina ta'allamu al-ilma an-nafi'a, ni wale ambao wamejifunza ilmu ya manufaa, walam ya'malu bihi, na wala hakuifanyia kazi ilmu hiyo. Wamekusanya maalumati tu, wana material mengi kwenye kichwa. Wa haulai, na watu hawa, humul maghdubu alaihim, wao ndio waliokasirikiwa juu yao, minal yahudi, katika mayahudi, wa man naha nahwahum, na wale waliopita katika mapito yao. Wa man naha nahwahum, na yule aliyepita katika mapito yao hao mayahudi aliyojifananisha nao, ikawa ana elimu nyingi lakini haina amali. Hili ni kundi la pili ambalo ni kundi ovu, Wamekasirikiwa hawa, si ndio? Alfariqu thalithu, kundi la tatu. Alfariqu thalithu, kundi la tatu, alladhina ya'maluna bila ilmin, ni wale ambao wanafanya amali bila ya elimu. Kundi la tatu hili. Wa haulai hum ahlu dhalali minan nasara wa man naha nahwahum, na watu hawa ndio wale watu wa upotevu, minan nasara, katika manasara wa Kristo, wa man naha nahwahum, na yule ambaye anapita katika mapito yao, yeye anafanya mambo, anafanya amali za Kiislamu kwa ujinga, kama walivyokuwa Wakristo wanakwenda kibubusa katika mambo yao ya dini. Leo wamegeuzwa hivi, leo wamegeuzwa vile, wao wanaenda tu. Kuna makundi matatu hapa: alfariqu alawwal walfariqu athani walfariqu athalith. Kisha nasema wayashmalu hadhihi alfiraqa, wayashmalu hadhihi alfiraqa athalatha qawluhu ta'ala, na inayakusanya haya makundi matatu, mapote matatu. Wayashmalu hadhihi alfiraqa, na inayakusanya haya mapote athalatha matatu, qawluhu ta'ala, kauli yake ta'ala. Kauli hii ndio inayakusanya, ndio faili hapo. Fi surati al-Fatiha, katika surati al-Fatiha, allati naqra'uha fi kulli rak'atin, sura ambayo tunaisoma sura hiyo katika kila rakaa. Suratul Fatiha tunaisoma kwenye kila rakaa tunaposwali, ni mamoja swala ya sunna au swala ya faradhi. Allati, sura ambayo naqra'uha, tunaisoma sura hiyo, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, min salawatina, katika swala zetu. Kumbe katika sura hii kuna makundi haya matatu. Allah aliposema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, hili ni kundi lipi? Alfariqu alawwal, walioneemeshwa juu yao, si ndio? Ni kundi la kwanza. Ghairi almaghdubi alayhim, lisilokuwa lile ambalo limekasirikiwa juu yao, ni lipi hilo? La pili, kundi la Mayahudi ambao wana ilmu lakini hawana amali, kibri tu. Wala dhalin, wala wale waliopotea. Kundi lipi hili? La tatu. Nani hawa? An-Nasara. Alhamdulillah. Basi mukaddima unaendelea kwa leo, bihadha alqadri kifaya. Kwa leo itatosha, itatosha. Darasa zetu si za kuchosha. Jiandae na swala hapo, tuswali. Tunafanya hivi ili tuwe na muendelezo, na ndiyo sawa, kwa kuwa ni darasa la kudumu hili. Basi twende ala qadri alhal, tupate kisti kidogo, alafu mkawawahi watoto wenu nyumbani kule. Naam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu sallam ala.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.